كملت محاسنه ولو أهدى السنا للبدر عند تمامه ما لم يقسم، وعلى تفنن الواصفين بوصفه يفنى الزمان وفيهم ما لم يوصف. سيدي يا رسول الله، إن كان يوسف قد أعطي نصف الجمال فإن الله أعطاك الجمال كله، إلا أن النساء ما افتتن بجمالك كما افتتن بجمال يوسف، لأن الله كسى جمالك بالجلال والوقار. سيدي يا رسول الله، أنا لست أخشى من هلامة ظالم، أنا لست أخشى من عداوة مبتدئ، أنا لست أخشى الفقر في دنيا الورى وخزائن الرحمن لما تنفد، أنا لست أخشى الضيم أو قهر العدا، وأنا المقيم هنا بباب محمد.
يلا يلا.
الحق أنت يا رسول الله، الحق أنت يا رسول الله.
يلا صلى الله
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada na rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kweli muda umekwenda sana, muktadha wa maneno sio muda wake sasa hivi. Makamu ya sasa hivi ni makamu alfarah wa tarab, ni watu kufurahi na kustarehe na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pacha wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja ya wasfu ambayo Mwenyezi Mungu amempa ni kuwapendelea wenzie kheri.
Sallallahu alaihi.
Mimi kule machakani napokaa huwa ananikimbilia sana Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu tulishe umri, Mwenyezi Mungu amfungulie riziki pana inshallah. Ndugu zangu, tuseme amin inshallah. Naomba nitumie dakika 3 mpaka 5 zitoshe kabisa. Kikawaida hatukutakiwa kusema chochote, muda umekwenda sana. Ndugu zangu, dini ni tabia. Kuna mwanachuoni mmoja Yesu Muislamu anaitwa Daniel Walter. Daniel Walter amekiandika kitabu kinaitwa The Power of Discipline, nguvu ya adabu au nguvu ya heshima. Ukiona watu wamefaulu, watu hao ni heshima na adabu.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam tukimleta sasa hivi tunamuita kimia saada, yeye ndo the chemistry of the happiness.
Sallallahu alaihi.
Mtume yeye ndio ile kemia ya furaha. Sasa hivi ulimwengu unahangaika sana na saada, furaha. Kuna watu wanaitwa ma psychologist, people of the psychology, watu wana msongo wa mawazo. Ukisikiliza vyombo vya habari, huyo amejinyonga au kafanya nini. Afadhali huku kwetu mtu anajinyonga saa zingine kwa ugumu wa maisha, lakini Europe, Amerika na Ulaya nzima, mtu saa zingine amekosa new vision, amekosa toleo jipya la device fulani ambayo ishatoka, labda iPhone hakupata toleo jipya, labda TV hakupata ile toleo jipya. Anachoona yeye hakuna cha kufanya isipokuwa achukue kamba afanye acommit suicide, ajiue mwenyewe. Hadhihi allati ihna nuani biha fi dunya daima. Haya ndo mambo dunia inapambana nayo, bali kuna watu wamepata utajiri Wao kwa kuchukua nafasi ya kuwapia watu, kuwapa watu ushauri, kuwapa therapy. Hata hapa kwetu hapo, kienda kule mitaa ya Masaki, ndio watu kazi zao ni hizo. Watu hawa nini? Madha faqad. Ibn Athaillah Sakandari radhiyallahu anhu anasema, madha wajada man faqadaka wa madha faqada man wajada. Nini amepata yule ambaye amekukosa na nini amekosa yule ambaye nini amepata yule ambaye amekupata na yule amekosa yule ambaye amekukosa. Ndio maana Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alayhi, huyu ni tabibu. Nyie mkisikia tabibu mnasikia mambo ya nkisi, mirihi, sijui nini. Ni psychologist, ni mtu kaja kuwatibia watu amradh al-qulub, maradhi ya nafsi na magonjwa ya nafsi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nini anasema katika kutibu hili? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake, innama bu'ithtu mualliman, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq wa mahasin as-sifat, hakika si vinginevyo nimetumwa kuja kufundisha tabia njema. Yani watu wamwangalie Mtume kama yeye ndio masdaru saada, the source of the happiness. Ile furaha inatokea wapi? Ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa wazungu Marekani walikaa watu wenye kutaka utajiri, wakaambiana, sikiliza, sisi tulishapata taabu, mara anauza kitu hiki, mara hiki, tunahangaika, mal hal, tufanye nini? Wakakubaliana tuchange pesa, tumtafute mtu mmoja mwenye akili nyingi, ahangaike peke yake, atupe njia, tutunge kitabu, sie tufuate kile kitabu peke yake, tusiumize vichwa. Wakamtafuta bwana mmoja anaitwa Napoleon Hill. Napoleon Hill kitabu chake amekiandika Think and Grow Rich, fikiria na kuwa katika utajiri. Kitabu hiko inasemekana nusu na robo ya dunia wametajirika na wamenufaika kupitia kitabu hicho. Wamemfanya yule mtu ndio masdari, ndio marejeo yao. Au mnaona matajiri wa dunia akina Elon Musk, matajiri wengine wakubwa akina Dangote, nani, vitabu hivyo wanavyo ndani, huyo ndo anamrejelea. Na ukisoma kile kitabu unaona namna gani watu wanavyotoa testimony, ushuhuda kwamba huyu mtu ametusaidia, wengi na wengi na wengi. Ikiwa hawa wana masdari, wana sehemu ya kurejea, fakaifa nahnu, sisi vipi tunaye Mtume? Biaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumat. Biaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumat.
Salia Mtume kipande hicho.
Basi mimi nikisema sana hapa tufika asubuhi. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum.